Roho Mtakatifu, tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Waamuzi tunaona kwamba Yoshua amekwisha kufa, haachi mrithi wake, lakini waliobaki wanaendelea kumiliki maeneo baadhi, hawamiliki yote, wanagawana yale maeneo. Kile kizazi chote cha Yoshua kinamtii Mungu, na kinapoondoka kile kizazi cha Yoshua, kizazi kinachofuata hakimtii Mungu. Mungu anakasirika sana kwa sababu wanaoana na yale mataifa mengine ambapo walizuiwa na Mungu, wanaabudu miungu yao. Mungu anakasirika, anawatoa, anawauza katika hayo hayo mataifa, wanatumikishwa, wanakuwa chini yao. Wakimlilia Mungu, Mungu anawanyanyulia mwamuzi. Yule mwamuzi akifanya kazi yake, kunakuwa na amani, anashinda majeshi ya ile nchi ambayo imewachukua utumwani. Yule mwamuzi akifa, wanarudi tena kwenye dhambi zao. Kukawa kuna mlolongo huo unaendelea huo. Kukawa kuna waamuzi wengi kama Yefta, Gideoni, Samsoni, Debora. Na mwisho wa kile kitabu tunaona kwamba Benjamin, kabila ya Benjamin inakaribia kuangamizwa kwa sababu walifanya uovu.